Michi. Michi. We Michi. Michireti. We Michi. Wewe mbona nakuita hapa na unajifanya usikii? Mbona umetufungia maji? Ha? Choo yangu imeblock huko, niko na mama wa kufua huko na hakuna maji kwa nyumba.
Oh, kwa hivyo harufu ya choo yako ndio imekutoa kwa nyumba ikakuleta hapa. Eh? Unasema yaani wewe ni mtu una complain sababu ya maji, sababu ya na unaweza jaza choo.
Michi, mbona umetufungia maji? Nataka kujua ni kwa nini umetufungia maji.
Nimekufungia maji sababu hujalipa maji.
Yaani unataka kumaanisha kwa hii plot mzima Michi, mimi ndio umenifungia maji?
Kwa hii ploti mzima ni wewe hujalipa maji.
Lakini hata Michi, hata wewe, si unajua vile nchi iko saa hii bwana. Ha?
Nchi iko aje? Wewe ni mtu unajaza choo alafu unaniambia kuja kuniambia hapa nchi iko vibaya.
Michi, twende unifungulie maji.
Sikufungulii maji mpaka ulipe maji.
Michi, tafadhali twende unifungulie maji.
Tafadhali ya nini? Wewe lipa maji bwana.
Kwani shida yako ni nini Michi?
Nani ako na shida? Si umepata hapa mimi nikitulia nafanya hesabu zangu. Na calculate eka zangu za shamba. Wewe unakuja kuniambia mimi niko na shida gani?
Hebu chukua hiyo kunywe chai hapo unifungulie maji, Michi, unifungulie.
Wewe. Usijaribu hii mambo ya hongo ndio imefanya hii nchi yetu inaenda vile inaenda. Sasa alafu nataka kufanya pia nyumba ya mtu ianguke.
Michi.
Are you normal?
Michi, tufungiwe nchi, unifungie maji. Unataka tuende wapi? Mbona uko na tabia kama za ndugu yako?
Nani ako na tabia kama za ndugu? Wewe ndio una tabia zake, unakuja kunihonga hapa.
Michi, hiyo maji ni pesa ngapi?
Ah, wacha kujifanya ni kama uonangi zile bill na kutumianga hapo kwa nyumba.
Yaani Michi, unataka kuniambia 500 ndio inafanya kwa ploti mzima mimi ndio unanifungia maji?
Imagine 500 shillings only.
Chika, enda unifungulie maji. Enda unifungulie hiyo maji haraka sana.
Unaona? Mungekuwa mnalipa, wachanga kuweka mambo ya madeni zina pile. Unajua hizo madeni ndio zinafanya hii nchi yetu inarudi nyuma. Sababu deni hii, deni hii, deni hii.
Michi, enda unifungulie maji, sitaki kusikia mambo unaniambia. Enda unifungulie maji.
Sasa unajua, let me advise you, eh? Ungekuwa umelipa hii maji.
As who? As who? Unani advise kama nani? Who are you? Wewe ni nani?
Na Crotus nikuulize, mbona ukiambiwa vitu unakuwa mkali?
Mimi si mkali, unanilecture kama nani? Suti, sababu umevaa hii suti, umevaa hii, hata sijui umetoa wapi hii suti umevaa, ndio nakupatia authority ya kunilecture. Na furthermore, hii kazi umepata ni mimi nilifanya ukapata hiyo kazi. Na mimi ndio unaninyanyasa the most.
Sasa hiyo ndio point nyingine nilikuwa nataka kuleta. Hizi mambo za favors kwa hii nchi inafaa iishe.
Michi, enda unifungulie maji.
Hatufai kuwa tunapeana favors kwa hii nchi.
Enda unifungulie maji. Enda unifungulie maji.
Qualifications zipee watu kazi.
Michi, enda unifungulie maji, sitaki kusikia maneno yako.
No. Usikuwe mkali ukiambiwa ukweli.
Enda unifungulie maji.
Eh?
Who are you?
Hata ndugu wangu akiambiwa ukweli ni mkali ati. I will not say it again.
Who are you?
I will not nini nini. Let me tell you my friend.
Nifungulie maji.
Ah.
Tumekusaidia kupata kazi hapa, alafu mimi ndio unaninyanyasa kuliko watu wengine hapa.
Usiwahi nisaidia tena.
Fungua hiyo maji haraka sana, nikifika huko kwa nyumba nipate maji, tap inatoa maji. Sitaki hiyo mchezo yako unaniletea hapa.
Let me tell you my friend, eh? And I will not say it again.
You tell who?
And I will do it again.
You telling who?
Ni tunawajua sana nyinyi, eh? For the sake of Kenyans. For the sake of Kenyans unatumiza wewe. Unakataa kulipa deni ya maji ya 500. Useless. Ati for the sake of this nation. Wewe.